Unanijua vizuri mimi? Hawajakwambia eh? Mimi ndo somo yako. Watoto wengi hapa kijijini wamepitia kwenye mikono yangu na hawajawahi kuniangusha. Sasa na wewe usije kuniangusha kwa kutanguliza talaka mbele. Mwanangu, unakwenda kuolewa na mwanaume na sio marafiki. Hakikisha haushindi kwa marafiki sasa kama ilivyokuwa kabla ya kuolewa kwako. Umesikia mwanangu? Heshimu ndoa yako. Siri zako na mumeo ni marufuku kuzitoa nje. Usifikirie kila unayemweleza siri zako na mumeo anafurahia. Wengine wanakucheka. Jifunze kutunza siri zako na mumeo mwanangu. Ni mlinzi wa mumeo. Mlinde kwa maombi kila wakati. Usifikiri maombi yameisha utakapoingia kwenye ndoa. Hapana. Ukizubaa tu yule mwizi atakuja. Mwanangu, baba yako na mama yako wameniamini sana mpaka kunichagua mimi niwe somo yako. Na kama unavyowaona wamezeeka, muda wao umewatupa mkono. Ila furaha yao inaenda kukutimia kwa kukulea na ukakua katika maadili ya ndoa yao sasa. Na wewe unaenda kupata ya kwako. Umetimiza ndoto yao ya kukuona ukiwa mama ambaye atakayeyaenzi yote na kuwa na ndoa itakayodumu kama yao, ikitawaliwa na furaha na upendo. Linda sana ndoa yako. Mwanangu, ulipokuwa mdogo shuleni na nyumbani, tulikusifu sana kuwa umechangamka na wajua kweli kuongea, tena umelisi kutoka kwa bibi yako. Ila mwanangu, mdomo ule umezibwa rasmi leo. Ya kupasa kuwa na maneno machache au kimya kabisa, maana katika ndoa uongeaji sana ni kero kubwa. Cha msingi msikilize mumeo. Mwanangu, tarehe zikifika unakwenda kuolewa na mumeo mtakaoishi milele, sio mwanasiasa au mshindani wa dibeti shuleni. Tafadhali epuka hoja na mabishano yasiyo na msingi ili kujenga familia yenye furaha muda wote. Mabishano ni sumu katika ndoa. Mwanangu, unakwenda kuolewa. Kule unapokwenda kuishi, tambua sio kituo cha redio au television, bali ni nyumbani kwako wewe na familia yako. Hivyo ni marufuku kupokea au kusambaza habari za nje na ndani. Epuka umbea, ni uchafu katika ndoa. Mwanangu, siku ulipojisikia kuumwa au shida yoyote, mtu wa kwanza kumshirikisha alikuwa ni mama yako mzazi, kisha baadaye baba yako. Hakika ulifanya vyema kabisa. Ila sasa mwanangu, kuanzia leo ikitokea jambo lolote, mtu wa kwanza kumshirikisha awe mumeo. Muamini mumeo. Mwanangu, mimi siyo yule kungwi wa kukufunza wewe ukabinue kiuno kitandani ili mumeo akupende sana. Ila zingatia haya ninayokufunza. Sikufunzi mafunzo ya kivita na uhasi hapa. Tafadhali tambua kule unapokwenda kuishi, mumeo ana wazazi na ndugu zake. Waheshimu kama ulivyokuwa unawaheshimu wazazi wako. Dumisha upendo, tambua wao sasa ndiyo familia yako mpya. Epuka kuwa mchochezi na chanzo cha migogoro na chuki. Ndoa isije kukushinda ukampa sifa mbaya somo. Mwanangu, siku zote amini chochote apatacho mtu ni majaliwa ya Mungu. Usitamani maisha ya wengine. Mvumilie mumeo kwa chochote alichonacho au apatacho. Lizika naye, mkumbatie, mtie moyo na umuombee. Hakika mtafanikiwa ardhini na mbinguni, maana Mungu hujibu maombi yao wamtafutao kwa bidii, wakizishika amri zake na kujituma katika kufanya kazi. Epuka tamaa na utajiri wa mali nyingi. Kumbuka, ndoa sio kitchen party au send off, bali ni mfumo mpya wa maisha unaohitaji wawili wenye kutoka familia tofauti kuunda familia moja itakayounganisha na kuyaenzi yale yote mema ya pande zote mbili na kuwa bora zaidi, itakayodumu kwa mafanikio na amani, pia na furaha tele. Na kutakia maisha mema. Vipi, watakuchora na piko? Haya, kwa heri.